Na amesema kwamba bado hajakuwa na ruhusa kuachia madaraka kwa sababu haijawadia wakati ya kuachia madaraka. Kwa upande wako wewe unakuwa na neno gani la kuongea pale?
Kwanza nilipenda nijifahamishe kwa majina, naitwa Béni Nsango Ntambi, Costa Mutamba wa kambi ya Mantapala, sio kwa vijana bali kwa kambi ya Mantapala. Bon, point yenyewe nipasha kuongelea pale, papa journalist, kitu kia kwanza unapasha kujua Kipaila ni mtu, na kama ni mtu ashaonja tayari utamu wa ile kiti, na wakati ashaonja ile supu ya ile kiti ikiwa nzuri hawezi kuachia. Kitu nipasha kuongea kwa peuple ya Mantapala na batu bengutufata na bale balikutanishwa 2023, yani mwaka 2023, wanajua ile kitu. Kwanza kitu tunapasha kujua, kitu kia kwanza tulifanya kama election, yani tulichagua.
Ndio.
Tulichagua wa section leader, wa de section, tukachagua na ba jeune. Après kuchagua ba jeune, ilikuwa mission ya kusema parmi mu comité ya ba jeune ndio mtatoka mtu atasimamia sport committee na entertainment. Nadhani pale unanielewa.
Ndio.
Kama ukuwepo sikia nikwambia disi yote.
Ndio.
Na wakati tulifanya uchaguzi wa ba de section tulifanya ilikuwa kama 2023 mwezi wa pili. Mwezi wa pili ndio tulifanya uchaguzi wa ba de section na ba jeune. 2023 mwezi wa 4 ndio tulifanya uchaguzi wa ba sport committee. 2023 mwezi wa sita ndio tulifanya uchaguzi wa entertainment. Na wakati tulifanya uchaguzi wa entertainment na sport committee, mbele ya kufanya uchaguzi tulitwaka committee, na ilikuwa siku ya match ya Zambia na DRC. Na tulienda pale kusikia ujumbe vile ulikuwa. Kitu kia kwanza unapasha kujua, baba mtangazaji.
Ndio.
Tuliambiwa na Madam Nansea, tulikuwa na Madam Nansea, Madam Dora, Madam Lilian na Madam Pamela. Kitu kia kwanza tuliambiwaka, hii tutachagua ndio itasimamia sport committee na entertainment, ndio itasimamia sport et loisir ya Mantapala.
Ndio.
Na wakati itasimamia sport et loisir ya Mantapala, donc kitu kia kwanza tunapasha kujua, bali tuambiaka hivi, haipashi kuwa mtu mwenye ko mwekipe fulani au eko ni musicien ndio enda isimamie ile kitu.
Ndio.
Juu ya nini? Atakuwa na kale kaubaguzi ndani.
Ndio.
Yani kale ka tribalisme. Alo, sasa tulirudiaka tu prepare ba candidat. Candidat mwenye pesha kusimama. Unamjua baba mtangazaji?
Hapana.
Alikuwa anaitwa Chris Bonfinda. Ndio alipasha kusimama na kampani yake alikuwa akishaianza very very nice. Mais kia kushangaza, sports yenkuelekea kukabumbu football, yani mpira, balikala pamoja ma equipe yote, mitasema yote parce que bo balienda kuvoter.
Ndio. Ndio.
Ma equipe ilienda kuvoter, bakaikalia pamoja wakasema mbo hii ni chance ya sisi tupandishe nini kabumbu.
Ndio.
Lakini ile maswala iliongelewa mule ilikuwa swala tu ya kupandisha kabumbu, ilikuwa swala ya kupandisha vitu vingapi? Sport kwa ujumla, yani michezo kwa ujumla na entertainment. Lakini bo bakaikalia pa point ya kusema je, so hapa sisi tunapandisha nini? Football.
Ndio.
Na wakati balikala paswala kupandisha football, bali musensibiliser Bumfinda si postule, Kipaila apostule. Na wakati Kipaila alipostule, beba balimfanyia kampanya ilikuwa ni Elia Kainja. Alikuwa ni numero 1 wa staff technique ya Mazembe.
Ndio.
Dieudonné Mukuli alikuwa pale ni Mazembe. Yani beba alimfanyia kampanya Kipaila, haikuwa batu ya basket, haikuwa batu ya netball, haikuwa batu ya volleyball, haikuwa batu ya ni nani judo.
Watu wa judo.
Ilikuwa ni watu tu wa football. Na wakati Kipaila aliingia pale, anaingia ku sport committee. Unajua kwenye ametoka? Alikuwa ni president wa timu ya Mazembe.
Ndio.
Hiyo sio shida sana. Shida ni uongozi, kwa sababu president wa CAF ni mtu mwenyewe eko na timu yake ya Mamelodi Sundowns huko Afrika Kusini.
Ndio.
Sasa tatizo iko pale, ba mtangazaji.
Ndio.
Ni uongozi. Tuliambiwa hivi kuko kona UN.
Ndio.
Uongozi utachukua miaka 2 sawa sawa na uongozi wa section, yani wa section leader, na uongozi wa youth leader, yani wa jeune.
Ndio. Ndio.
Itachukua miaka hiyo. Ndani ya ile miaka 2, kama naongea uongo mimi ni Muislamu, kama naongea uongo, uitafute baadhi ya watu walikutwa mu ile meeting, wakwambie verite. Wakitumika vibaya mwile mandat yabo ile 2 ans, mfanye nguvu mtushirikishe, tutawatoa kabla ya miaka 2.
Ndio. Ndio.
Si hatukujali hiyo. Mtumikio walitumika na kila mtu anajua. Kipaila alikuwa basé ku sport ya nini ya football, kukabumbu, kumpira. Na wakati alitumika kulikuwa ma fraud, yani fraud tunaongelea, kulikuwa ma corruption fulani fulani, kulikuwa wizi unatendeka, kulikuwa ukabila unatendeka, zidi Tukiongelea sana kumpira. Na hii ma sport nyingine ilikuwa inajulikana mpaka siku ya Refugee Days. Ni aibu Mantapala.
Pole sana.
Yani mtu akiwa ukiona ndugu yako huko yuko Maeba, Malawi, akikuuliza ni je netball huko, ni je basket.
Ndio.
Niko nakuya hapa ndugu yangu nikutembele ba basketeur beko wako. Sisi tulikuwa bajibu sisi hatubaonaki. Leo ukisikia siku ya Refugee Day ndio utaona ba basketeur banakuwa hako.
Ndio wanakuja sasa, au sio?
Unasikia? Ndio problem ile ilikuwa.
Ndio.
Sasa wakati mandat yake inaenea, anafanya ile macomplot, bakileta mamakia, tunaanza kustuka mamakia nyingine huko Kongo.
Yeah.
Unasikia? Na ukiingia mu group moko kwa group moja wanaita Info Sport Mantapala, utakuta ile changamoto.
Ndio. Ndio.
Na paka secrétaire wake alifika anatoa voice na iko ndani ya group ya kusema hivi, hata kama aliuzisha, yeye alipwa kitu na UN wala ko.
Ndio.
Yeye hawezi kutumikia bure, ni mtu mwacha pige bei. Na yeye mwenyewe aliambia joueur mmoja anamuita Bellingham,
Ndio.
kama wewe na wewe unahusika kwa mambo ya kufanya mimi banitoshe, mimi kama niliuzisha ile makia mna nilipaka ngapi? Uko unasikia mwongozi.
Ndio.
Sasa kwa ile kitendo kilifanyika, si hatuna pale jua wizi wala jua nini, si tunalilia tu haki yetu, kwa sababu wasanii mwezi juzi hapa wanatokea kuimba wimbo wa haki. Na tayari tumeshafundishwa haki na Mr.
Ndio.
Orgo, Muindia moya ametoka huko India, balikuwa kutufundisha sisi kuhusu haki.
Ndio.
Na 16 day ilikuwa ni sikukuu ya kufundisha haki ya mkimbizi.
Ndio.
Na sasa ile elimu tulipata pale pa haki ya mkimbizi, sisi kama baliter ba Mantapala, sisi watu bekupenda haki ya Mantapala, si atulombe ile vitu arudishe, atulombe nini, si tunalomba tu mandat yake ishaenea.
Ndio.
Kama mgroup yeye alisema alisinyaka contrat ya 6 ans.
Ndio.
Mtangazaji, nakuuliza na nakwambia ufanye nguvu, mtafute Kipaila na secrétaire yake batupublie ko tule maaccord na masignature walifanya na bale batu ya kusema yeye apige ile miaka 6, lakini sisi kama watu wa Mantapala tunajua kama ni miaka 2.
Ndio. Aha. Lakini kwenye upande wa viongozi wamesema kwamba wanasubiri katiba za UNHCR ziingilie kati kwa sababu wametiliwa na UNHCR. Je, kwenye upande wa UNHCR nako kuna mazungumzo madogo ambayo yashakuwa kama vile vitengo vya jenda, wakina Lilian, wakina nani, wakina Dora, vitu kama na hivyo.
Okay. Kukotea UN code kila kitu kiko fresh, yani kiko baridi.
Ndio. Ndio.
Unaona wakati unaingia mubulitero unapaswa kuwa na administration.
Ndio.
Usiende pupa hivi utajikuta unatereza na unapoteza haki wewe mwenye haki.
Na Teresa. Ndio, ndio.
Si tayari si tulienda kule, tushaenda ku bureau ya VCRO, yani tutasema kwa sasa ndio alikuwa RO parce que RO hakuya mkambi.
Ndio.
Tulipeleka lettre, yani barua, tukaeleza ndani ya barua. Hatukueleza mambo ya wizi, hapana. Tulieleza tu kuhusu haki ya mkimbizi na mandat ifanyiwe uchaguzi upya. Na alituuliza kwani yeye, kwa sababu yeye ni nani? Ni mpya. Yeye yuko mpya. Na wakati alituuliza mlifanya kama election pour combien des ans plutôt. Tukasema tulifanya ma election juu ya miaka hiyo. Sasa wakati ile miaka 2 inaenea, yeye anaanza kutuambia yeye asha saini mkataba wa miaka 6. Sasa tunatakia tujue hiyo mkataba mwe mumesaini naye au wewe ulikuta ile mkataba kumeza. Cha kushangaza ba mtangazaji. Jibu sitaongea sana.
Yeye atujibu sasa.
Yeye kama atamijibu atamdanganya, acha niweke wazi.
Ndio.
Alisema yeye alikuta kule hakuna mkataba wote na mkimbizi ana na mkataba kwa sababu ya volunteer.
Ndio.
Mtu kama uko unatumikia kwa hiari utasaini mkataba na nani? Yaani hiyo inakuwa kampuni.
Ya hakuna.
Sasa nani atakushirikisha? Huyo mkataba unasaini na nani? Na wanani walikuwa wapo kama washuhuda wa huyo mkataba?
Ndio. Hakuna. Basi kwa neno lako la mwisho ambalo utalifungia kwa watazamaji na wale ambao wanakuunga mkono kwa siku ya leo kukutazama, utakuwa na neno fupi gani la mwisho ambalo unaweza kuja kumalizia?
Bon, neno ya mwisho mie Béni Nsango Ntambi, Constant Mutamba litero wa kambi, mpenda haki, nasema hivi, kitu cha kwanza naambia bote benkusikana na maswala ya michezo.
Ndio.
Hapa tunaongelea michezo, tuongelee entertainment.
Ndio. Ndio.
Okay, benkusikana na maswala ya michezo basikue nafata ile mashauri ya Kipaila ya bongo ile ya kusema kia alisinye miaka 6 pa uongozi.
Ndio.
Kitu kingine taongea, banapaswa kukumbuka dekan mwenyekiti wa kambi, yani entertainment sijui gender sijui nini, biko ndani ya mikono yake au chini ya uongozi wake.
Ndio.
Ndio tunaenda kufanya uchaguzi kwa ajili tu ya miaka hiyo, na ametumika vizuri, lakini tunamtoa.
Miwi.
Hatukumtoa kwa sababu oh, ni nini, ni yake ya mkimbizi imeenea, inakubaliwa tufanye uchaguzi mwingine.
Yeah.
Kama yeye ametumika mzuri, basi huyu atakuja ametumika mbaya, watu watalia na watareklamia afanye nini, arudie.
Ndio.
Neno langu la mwisho, basketball, football, netball, judo, sijui volleyball, yani michezo yote kwa ujumla, tujue na tukumbuke 2023 mwezi wa 4 tuliendaka kuvote kule Na ile vote tulimpitishaka nani? Mulimpitisha Kipaila, mimi sikuendaka. Mulimpitisha Kipaila. Na mulivote pour combien des années? Ile miaka ile mulivote ile mbili, ndio si tuko naitafuta leo isha enea na ile enea mwezi wa 4, na ilikuwa transition parce que kulikuwa makazi mingi ilifanyika kwa ajili ya refugee day.
Ndio.
Neno langu la mwisho, Kipaila hata aseme akikuuya anakuita we mkubwa wa netball wa volleyball, asema sisi tulifanya miaka 6, umulombe ushuhuda na mkataba huyo alisaini. Kama sivyo ni muongo. Ma élection iko après ma élection ya de section, tutavote ma élection ya sport committee mupya, ndio vile tuliambiwa na wakubwa viongozi.